Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady ameweza bwana kuingia live, na hii live yake ni ndefu kwelikweli, na ameweza pia kuachana mpaka kina Mange Kimambi, kina Juma Lokole, kina Karima Story ambao bwana walijaribu kuingilia hii vita ya Zari Boss Lady pamoja na promoter wa huko London, Uingereza huko, kuhusiana na show ambayo Zari Boss Lady alipaswa afanye lakini hakufanya. So tumeona mambo mengi yameweza kuanikwa, passport na nini na vitu kama hivyo, kina Juma Lokole kuingilia ugomvi, na walikuwa upande wa kina Juma Lokole, wote wako upande wa promoter. Unaona bwana, wako upande wa promoter Lady Na. Sasa Zari Boss Lady hajapenda hilo na ameweza kuachana, lakini pia amezungumza kuhusiana na watu kumcheka kwamba eti ana date na mtu mwenye umri sawa na mtoto wake na nini. Pia ameweza kulijibu na hilo, amefunguka mambo mengi kadha wa kadha. Mimi sitakuwa mwongeaji sana, tumsikilize Zari.
Sasa wenye mnaingilia hii vita kama hamnielewi, unajua kwa kizungu wanasemaga kuna three sides of a story. Kuna her side, kuna my side na kuna the truth. Okay? Sasa wenye wanaingilia mnataka tu kuropoka because you want likes na mafollowers na wenye wanatukana. Nishawaambia there is no new word. Dictionary haijatoa matusi mapya, ndio yale yale, nothing new. So mkiingilia hizi vita, sometimes you need to understand which war are you going into. Amna sijui chati mnani chim, yani sometimes unasemaga, sometimes mtu ukiwa utumia akili, watu wenye akili ndogo wanachosha, wanachosha. I'm telling you. So that is what happened. Mimi sikulipa, nimetoka kuacha watoto wangu, biashara zangu, kila kitu. Nafika hapa mtu ananiambia there is no money. I could have done so much in South Africa, I own businesses. Mtu ana promise alafu nafika hapa kuna stories. What would you do? Ungefanya nini wewe? Mimi hapa kwani I don't like this country. It's old. Hapa ni pazee. Inafika saa 7 mtu hajakulipa, saa 9 anakwambia nipe akaunti yako, nipe akaunti yako nikuwekee hela. Kwani vile nimetoka South Africa hizo siku zote hukujua I had to be paid? Hukujua? Ulijua. Nikakusaidia tukafanya show ya kwanza. The first thing asubuhi ungenitafuta kuniambia, unajua Zari, tunaenda show ya pili, lakini hizi hela zako vile tuli nini kubaliana, hizi ndio hela, basi twende, zile zingine nitakupa next day. Hiyo ndio kuongea na watu because you know maybe you are struggling somewhere, because I don't know, maybe she was struggling somewhere. Unaambia nishalipa pesa zako, VBO imenipa pesa zako, ziko kwenye account, nipe account yako nikuwekee. Hivyo hivyo, just like that. Mimi sina account hapa, na ningekupa ya South Africa ingechukua muda to reflect, but unanipa attitude, umetoa huko hela sijui pesa ngapi huko chini, alafu unanitupia. It's not even enough for the first show. Na hiyo hela kusema niekee account, alikuwa hajaniambia amelipa. Nimekataa kuja chini, ule mwenye VBO lounge boss alikuwa ameshamlipa. Maskini ametushindikiza mpaka kwa hiyo show ingine, it's not even his club, amewacha kazi zake akatushindikiza. Sasa anakuja juu hotelini yangu in my room to ask, Zari, what is the problem, mbona haushuki? Nikamwambia mimi sijalipa hela ya jana. Akaniambia a a, nimemlipa boss. Akanitolea screenshot, anaitwa Victor, amenitolea screenshot akasema nimempa hiyo hiyo that night Friday. Nikasema sasa kama wamekulipa hela yangu ya VBO, kwa nini hukunipa unanipa attitude? Ninazo kwenye account nitakuwekea. Eh bana. Heaven. Yani I'm speechless. I don't even know. I don't know what to say. Lakini tunatoka VBO asubuhi tunarudi tulale kidogo ndio tuende Birmingham kule Kings of Clubs. Dada anataka kutupeleka kwa Uber. Uber zile mbaya ndogo ndogo, sio hata hizi Uber Extra sijui nini, zile mbaya. Sasa huyu VBO boss Victor amesikia hiyo kitu akasema, "What? Sorry, you guys are traveling in a Uber to go to Birmingham. That's like 3 hours away. Masaa matatu." He was like, "No, it's not possible." Katoa Tesla yake, katoa Range Rover, katoa GLE. Ametupa gari tatu. And nakwambia, he didn't do it for Lady Na. It's like, Zari, we respect you so much. How are they going to put you in a Uber? Ndio nasema ukiwa huna hela, speak to people.
Waelezea hapa siwezi, hapa naweza, hapa naomba mnisaidie, hebu Zari tushikane, dada yangu naomba tushikane hapo. Me I have friends here, ningewapigia simu wakatuletea gari. Ametupa gari, ameweka petrol, kila kitu amelipia. Tumefika Birmingham. Birmingham tukakutana na ule bosi wa Kings of Club. Inaonekana ule bosi hata hajui chochote, itakuwa amemlipa na hakusema, hajui chochote. Tumemsalimia in a restaurant, maskini he has Bantu restaurant. We tukamsalimia tukasema basi wacha twende hotelini kidogo tujitayarishe tupumzike basi. Sasa yeye anashangaa muda umefika, Zari hashuki because he doesn't understand what's going on. He doesn't understand. Huyo ndio boss wa wapi? Wa Kings of Club. Sasa bado tuko na boss wa VBO Victor, ametushinikiza mpaka last is like Zari, the way Zari, Lady Night is not organized. I'm deciding me and my team, we're gonna come to Birmingham because the owner of the other club is our friend. Amewacha club yake inafanya kazi Saturday, si tulikuwa Friday. Amewacha club yake Saturday, anatushindikiza because ameona things are disorganized. Imeisha. Huyu boss wa VBO akaturudisha London kutoka Birmingham, akaturudisha, akatuchukua dinner, ametuchukua club jana, he took us out. He really took care of us. Gigi hajawambia ukweli. Gigi amefika airport for 5 hours, amekaa airport 5 hours, hakuna wa kumtoa airport. Akanipigia simu and she was so mad. Akaniambia huyu demo amenitupa hapa, hakuna mwenye masaa 5. Wewe unajua kukaa airport 5 hours nchi yenye hujui mtu. Maskini Gigi amekaa pale, amefika hotelini, sijui amelala one night, second night amepelekwa kwa Ledina, amelala couch in a sofa. Gigi hajawambia. Akanipigia Zari, do you know nimetoka huko nimelala kwa sofa kwa Ledina. Rayvanny story yake ingine. Luwish hakulala ile hotelini tu. Sasa hapo mimi ndio nashangaa mtu yote hiyo tumevumilia. Yote tumevumilia. And you still have the audacity kutoka mitandaoni, social media, kuanza kunisema mimi vibaya. Kweli kabisa wewe ndio umekosea. Na sisi the help we got, mimi the help I got from VBO Lounge is because of the respect he has for me. Wewe unaweza kuwa uoni muhimu wangu, you don't see my value, you don't see my worth, lakini bosses, they saw my worth. And you wouldn't know, you're not a boss, you wouldn't know. But the bosses saw, oh my God, it's Zari, the boss lady. How is she going to travel in an Uber? How is she going to sleep in a travel service hotel? They took care of us. I appreciate Victor, the owner of VBO. That man has a golden heart. He has a golden heart. Please own up your mistake. Grow. Grow, own up your mistake and apologize when it's necessary. Don't run around. Jamani, namalizia na hii. Mimi sio mwanamke wa kwanza kutoka na mwanaume mwenye nashinda umri. Sio mwanamke kutoka na mwanaume mwenye nashinda umri, na sio wa mwisho. Sio wa mwisho. Madada zenu, wa mama zenu wanatoka na vibenteni. Mama zenu na dada zenu, narudia, wanatoka na vibenteni. Yaani ikifikaga tu kwa Zari, kila kitu kinakuwa issue. Utazani mimi ndio mzee wa kwanza umeona. Kwani Tanzania hakuna wazee? 42 kabisa imekuwa issue, ni issue, ni mzee, ni mzee, basi ni mzee. Mimi ndio mzee wa kwanza, nyinyi hamjawahi kuwa na wazee. Vibabu wenye wanatoka na wasichana 18, 20, yaani mwanaume 70 anatoka na 16, hamsemi. Mama zenu wanatoka na dada zenu wanatoka na, yani Zari, yeah, you're such a disgrace.